Bwana, kwanza hongera.
Nashukuru bwana, pamoja na wewe hongera vile vile kwa kazi nzuri ambayo umeifanya hapa Zanzibar.
Asante sana. Baada ya miaka 11 na kushiriki katika fainali, lakini pia miaka mingi kwa timu za Zanzibar kushiriki katika fainali na kubeba kombe imepita. Wewe umekuwa kocha wa kwanza kuvunja mwiko huo. Binafsi umejisikiaje kwanza?
Nimejisikia raha sana, nimejisikia raha sana kwa sababu nadhani nilianza na ubingwa wa Zanzibar nikiwa kama nazima moto na nimechukua tena ubingwa katika Mapinduzi Cup. Kwa hivyo nishukuru nikiwa klabu ya Mlandege kwa sababu klabu yangu ambayo nikifika hapa kutokea Tanzania bara ndiyo sehemu ambayo kuu naweza naendelea kufanyia kazi.
Inavyoonekana kikosi chako leo kiliingia kwa kujiamini sana kama katika mechi zilizopita, lakini leo nguvu ilikuwa kubwa zaidi. Hii uliwaambia nini sasa wachezaji wako?
Tuliwatayarisha kwa sababu mpira ni matayarisho, tumejitayarisha vizuri na tumeweza kufanya masahisho mechi iliyopita. Kwa hiyo tumetulia, tumeambia bana kasi za kuwepo leo tufanye 1 2 3. Kwa hivyo nadhani hicho kimetuwezesha sana. Tuliwajua Singida wana mpira wa kasi, kwa hiyo na sisi tulidhibiti kwanza kasi yao, ndio kitu ambacho tulikuwa tumefahamishana zaidi.
Kiufundi uliingiza baadhi ya wachezaji ambao walitokea katika kipindi cha pili hivi. Hii lengo lako lilikuwa kubwa ni nini hasa? Ni kulinda yale magoli?
Ni kulinda pamoja na kuweza kuwapush wale washambuliaji wao kwa sababu tumeona wana kasi sana.
Kwa namna ambavyo unatazama sasa Mlandege na Singida Big Stars mechi kwa hii kwa ujumla, kiufundi kwa upande wako unadhani kilichotokea kwako na malalamiko yanayotokea kwa baadhi ya wachezaji wa Singida kwamba pengine wamenyimwa nafasi ambazo zingewapa ushindi?
Unajua huu ni mpira, ni mpira kwa sababu wao wanahisi wameonewa, lakini mimi nasema hawajaonewa. Wamecheza vizuri, hawajaonewa hata kidogo. Huu ni mpira, mwamuzi naye ana maamuzi mazuri, kachezesha vizuri tu. Sema wao walikuwa na confidence kuwa lazima wachukue ubingwa. Kwa walichofanywa chote wanahisi tayari wameonewa. Lakini nasema kama walikuwa tumwatia goli mbili hawajapata hata goli moja, wasingefika kuona nini hivi.
Shukrani sana.
Asante sana.